الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام دين، ومن تركها فقد هدم دين، au kama qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula, ambaye anafaa kushukuriwa katika kila neema, na hakuna neema kubwa ambayo tunayo kama neema Islam wal iman, kama neema ya Uislamu na iman. Swala na salamu zimwendee kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, mbora wa viumbe, Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ambaye alisema balighu anni walau aya, nifikishieni japo hata kama ni aya moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakumbusha Waislamu, wakumbusha, lakini ukumbusho huo utawafaa wale ambao kwamba wana imani juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ali zake na maswahaba zake ambao waliachia ujumbe huu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaueneza magharibi na mashariki mpaka Uislamu ukafika hapo tulipo. Ndugu Waislamu, maudhui yetu ya leo biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, sanatahaddath haula salah, wa tutaongea kuhusiana na jambo la swala. Tutaongelea umuhimu wa swala katika Uislamu, au Uislamu umechukua ama swali imechukua nafasi gani katika Uislamu. Si jambo geni ambalo kwamba tunalisikiza, bali kama nilivyosema kwamba tunakumbushana, kwa sababu ukumbusho huu ama ukumbusho kama huu unawafaa wale ambao kwamba Wana imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar. Katika moja katika malengo ya swala, hakika swala humkataza mtu kufanya mambo machafu, na kwenda katika munkarati, mambo maovu. Walidhikrullah akbar, na vile vile swala hii ni sehemu ya utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa. Hamna nafasi ya Muislamu ambao kwamba anapata sharafu ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu na kuwa na ukaribu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama swala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akrab ma yakunu al-abd, ukaribu ambao kwamba anakuwa mja kwa Mola wake, inda sujudi, wakati mnapokuwa amemsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ukaribu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiomba lolote Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa. Vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye kwamba aliyejitakasa. Wa dhakara isma rabbih, akakumbuka Mola jina la Allah, akataja akakumbuka jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala na akamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akashikamana na ibada tukufu ya swala. Allah anatuambia wasta'inu bisabri wassalah. Vile vile katika malengo ya swala ni kwamba swala inamsaidia mtu kuwa na subra min arrahman, kuwa na subra juu ya akdari Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile kadar mulima, zile kadari chungu na zile kadar za kawaida. Mtu ambaye kwamba anamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yumasikuna biswala, yatamasaku biswala, yule ambaye kwamba anashikamana na swala, Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa taufiki katika subra. Vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Allah. Tunaswali ibada hii tunaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibtighai mardhati Subhanahu wa Ta'ala. Hatuswali kwa ajili ya kuonwa ama mtu akupongeze ama mtu akuone wewe ni mcha Mungu. Yote tunaswali kwanza ni amri ya Allah, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pili kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia jambo hili la swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kul inna salati, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salati, hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada hii ya kuchinja ama ibada ya haji, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote naelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hizi zote turning point ni kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wameacha kazi zao, wameacha amali zao, wameacha biashara yao. Kwa nini? Hawajakuja sum'a, hawajakuja watu wazungumzie ama waone, bali wamekuja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika nyingine, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu, hakika wamefaulu wale ambao kwamba alladhina hum fi salatihim, wale ambao kwamba katika swala zao wana khushu, wananyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa na tawadhu, kule kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kujinyongesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaona mimi sina lingine, man rabu siwa, sina mola mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamna yule ambao kwamba aliyeniumba illa Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu na majini isipokuwa lengo kuu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ibada tukufu ambayo hakuna ibada tukufu Ambayo iko kilele cha juu kuliko swala. Ndugu Waislamu, ndivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika surati Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia subhanalladhi, utukufu ni wa Allah. Subhanalladhi, utukufu ni wa Allah. Subhanalladhi asra bi'abdihi, utukufu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alimpeleka mja wake, na mja wake hapa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lailan min almasjidil haram, usiku kutoka katika msikiti wa Haram ila almasjidil aqsa, hadi msikiti wa mbali wa Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe katika alama zetu, innahu huwa samiul basir, hakika Mwenyezi Mungu mwenye kusikia mwenye kuona. Hiyo aya Isra ni aya ambayo kwamba katika msuru wako ukisoma kisa chake utapata ni rihlatan adhima almu'jizatu mukhlida, ni muujiza ambao kwamba ulibakia wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchukuliwa trip na Allah subhanahu wa ta'ala, kutolewa ndani ya msikiti wa Maka hadi msikiti wa Baitul Maqdis, kutoka hapo mbingu wa kwanza mpaka Sidratul Muntaha, kwenda kupewa hii jukumu la swala tano. Kupewa hii swala wallahi si jambo rahisi. Nguzo zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, zile nguzo tano zote, nguzo moja hii Allah subhanahu wa ta'ala hakumpatia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa ardhini, bali ni zawadi ambayo kwamba alichukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kupewa amri hii na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na umma wake Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah. Ndugu Waislamu, si jambo ndogo. Mbona asingepewa katika duniani kama nguzo zingine? Mbona anachukuliwa rihilatun, safara ambayo kwamba anachukuliwa na Jibril alayhi salatu wasalam mpaka kwenda katika mbingu ya saba, kupita pale mpaka kufika pale kusujudu, akapewa amana hii. Ndugu Waislamu, si jambo ndogo ambao kwamba Waislamu wameona swala si jambo, wamechukulia swala katika jambo ambalo kwamba ni ndogo sana. Tasabu hayyinan wa inda Allah akbar, tunalihesabu jambo hili la swala kwamba ni jambo ndogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo adhimun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika, anaenda kutuambia walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, hawala ambao kwamba katika swala zao wanazihifadhi, ai yusalluna fi awqati, wanaswali ndani ya nyakati zao, wana maintain time. Time ya swali ikifika hacheleweshi. Ikifika wakati wa swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa mu'min imewekewa wakati wake maalum. Sisi hatuna hiari ya kujipangia wakati. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ashatupangia kila swala na wakati wake. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yuhafidhun, ai daimun, wanadumu katika swala, hawaswali swala wakiachaacha. Kama watu wana tabia, mtu anaswali dhuhuri, asra ataswali, anaswali magharibi, isha hataswali, anaswali idi mpaka idi, Ijumaa mpaka yeye amejipangia programu yake ambaye sio mwenendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, hutapata mwenendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukibadilika. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia nini wale ambao kwamba wanahifadhi swala kwa wakati wao? Ulaika humul warithun, wale ambao kwamba watarithi watapata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, wao watarithi janna ya Firdaus, watakaa humo milele. Janna watapata kwa kupitia katika jambo hili, katika nguzo hii.